Opiyo Wandayi amewatoa hofu Wakenya kuwa mafuta yapo nchini ya kutosha. Wandayi amewataka Wakenya kutokimbizana kwenye foleni wanaponunua mafuta ya kuhifadhi, kwani hata mbinu hiyo ama mbinu wanazotumia sio sahihi. Aidha, amewatahadharisha wafanyibiashara wa mafuta akiwataka kutoficha, kwani kufanya hivyo ni kukiuka wajibu wao kama wauzaji wa mafuta. Zablon Macharia na taarifa hiyo.
Wakenya wanapoendelea kuwa na hofu ya kuwepo kwa uhaba wa mafuta nchini, Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi ameweka wazi kuwa hamna uhaba wa mafuta nchini. Akiwataka Wakenya kutokuwa na hofu, amebaini kuwa mafuta yapo na ya kutosha.
There's no shortage of fuel in the country. Our systems, from importation through storage and pipeline distribution to the retail network, are functioning as required. We call upon the public to remain calm and continue their normal purchasing patterns.
Pia amewataka wanaouza mafuta kutoyaficha kwani kumekuwepo na uhaba wa mafuta katika sehemu tofauti, hasa katika kaunti ya Kiambu.
There's no need really to go to a petrol station with a jerrycan and buy, for instance, petrol. First and foremost, it's very, very unsafe. Very, very unsafe. Secondly, it also risks compromising the quality of the product. We have had a discussion, candid discussion with the oil marketing companies, not to allow such practices.
Akiwataka wanaojaribu kuyaficha mafuta kutofanya vile na kuhakikisha wanauza mafuta yale kulingana na bei iliyowekwa na EPRA.
We note with concern, indeed grave concern, reports of product hoarding and speculative withholding of stocks by some oil marketing companies in anticipation of price movements. This conduct is commercially opportunistic, contrary to the public interest, and is in direct breach of licensing obligations. So all licensed oil marketing companies are strongly reminded of their legal obligation to maintain continuous supply and to release products at EPRA gazetted prices.
Hofu ya kuwepo kwa uhaba wa mafuta nchini kunaaminika kutokana na vita vinavyoendelea baina ya taifa la Iran na Israeli. Zablon Macharia, Undugu TV.